Leo tarehe 8 tumeendelea na zoezi letu la usajili wa walipa kodi katika mfumo mpya wa ZIDRAS, ambao mfumo huu umeanza toka tarehe 1 mwezi wa 4, na matarajio yetu kuanzia mwezi huu wa 5 baadhi ya walipa kodi wataingia katika huu mfumo, hasa wale walipa kodi wakubwa, na tayari tunao baadhi tumeshaanza nao, na tunatarajia malipo na control number zote zitatoka katika huu mfumo, na walipa kodi wetu watakuwa na uwezo sasa wa kufanya usajili pamoja na kufanya return na mwisho kufanya malipo kwa kutumia kwenye mfumo wakiwa katika makazi yao au katika ofisi zao bila ya kuja ZRA. Kwa hivyo tunawahimiza walipa kodi jitahidi kila wanapotakiwa kufika ZRA kwa ajili ya usajili, wanapopata wito basi wajitahidi kuja kwa wakati na ili tuweze kuwasajili na kuwaingiza katika mfumo wetu mpya wa kodi. Hivyo nawaomba walipa kodi wajitahidi sasa wabadilike kwenye huu utaratibu, tuachane na utaratibu wa zamani na tutakuja kwenye utaratibu mpya. Kwa hivyo wawe tayari kupokea mabadiliko na sisi tupo tayari kuwasaidia kila wanapopata changamoto tutawasaidia. Lengo kubwa ya hii mifumo ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato, serikali ipate kodi kwa wakati.
Nimekuja leo hapa ZRA kutokana na wito uliopewa wa kufahamishwa utumiaji wa mfumo mpya. Changamoto ambazo zilikuwa kwenye mfumo wa mwanzo ni utumiaji wa makaratasi na peni, na ambao inabidi mtu apoteze muda wake atoke huko aje hapa. Na mfumo huu uliokuwepo sasa hivi unamwezesha mtu kutuma return huko huko aliko bila kupoteza muda wala bila kupoteza ile nafasi yake kuweza kuja hapa.
Kwanza nashukuru serikali kwa kuturahisishia kazi zetu za kibiashara, yaani ulipaji wetu wa kodi uwe hauna usumbufu. Kwa hivyo hiyo tumefurahi sana wafanyabiashara, kwa sababu niko nyumbani, popote nilipo pale, hata baharini naweza nikalipa kodi bila kwenda kule kuwa na foleni na nini, na popote pale nilipo naweza kulipa kodi zangu za kibiashara serikalini. Kwa hivyo natoa shukrani zangu kubwa sana, na naomba serikali izidi zaidi kuturahisisha zaidi ulipaji wa kodi kwa sisi wafanyabiashara.
We appreciate the new trend from manual to systemized of the ZRA due to time and backlog of everything. So now it's much simpler for us to register and file our returns online than normally to come and send people to takes our day or two. So, but at least now with the new system, we appreciate and we thank the ZRA, and we are happy that the funds will be utilized well now.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.